Mimi nina uamuzi. Ukiona hata mmechoka na mimi na hawa wenzangu, tuko tayari mtupeleke River Yala. Hatuna shida na hiyo, kwa sababu mimi nitakufa na wewe pia siku moja utakufa. Hakuna mahali utaenda. Kwa hivyo hii koti nisaidie. Mimi ndio ninaumia na ninalia, nateswa kila wakati nikijaribu kuomba hata nifunguliwe jua hata masaa, haiwezekani. Mimi niko ndani kwa ndani, naumia maumivu, nateseka na baridi na sisikizwi na mtu. Wataka niende nikalilie wapi tena? Ne? Nikija kwako huwezi nikubali wewe, maana unasema mimi ni radical. Unaona? Kwa hivyo nalilia koti. By the way, hata sililii Jami, nalilia koti.
But what we're being told is just a general blanket application, give us time. To do what? To accomplish what? That, Your Honor, has not been brought out. Therefore, we feel the prosecution is abusing the court process to have the respondent detained at Shimo La Tewa without giving any cogent reasons or grounds.
And detention becomes the least restrictive measure because you cannot release them with conditions when you've not heard from their families.
Ameeleza kulingana
That the files that Mr. Jami and his team should expect to review before they recommend to the DPP appropriate charges, it is 90 criminal files.
ameeleza kwamba faili za polisi zitakazokuja ni 90
Your Honor, each case will be having at least 10 counts which we are to consider.
na kila kesi.
Wakili Makasembo, inaonekana mambo kama haya yanatokea kwa sababu labda haendi kuwatembelea wateja wake, kwa hiyo hawajui wanapitia nini mpaka wafike hapa ndo wamueleze, kisha yeye anaeleza mahakama. Aweze kwenda kuwatembelea na awasilishe malalamishi rasmi kwa afisa ambaye anasimamia Shimo la Tewa Prison, na hiyo nikisema rasmi namaanisha kwa maandishi, na kisha anaweza peana nakala kwa upande wa mashtaka pamoja na koti.
Wa ulimwengu. Asante.
Sawa, labda hivi. Hakikisha imefika hiyo. Yeah. Sawa boss. Sawa.
Mwambie wanadamu bwana, ingieni kupitia kwa mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana uendao.
Frustrating Mackenzie is none other than Kithure Kindiki.